Kwa hiyo hivi tupate kuondoa giza yote katika maisha yetu, tufanye nini? Tunatakiwa tuondoe ujinga. Kuna watu wanatembea katika giza kwa sababu tu macho yao ni mabovu, lakini macho ya kawaida yanaona, lakini wana ubovu katika macho ya roho. They don't know anything about God. They don't know anything about the word of God. Wanakwenda kanisani lakini hawajui kitu. Ndio maana tukaanza na mfano wa kuwauliza baadhi ya watu, bwana, Biblia inasema nini pale? Inawezekana vifungo sivijue, lakini inaposema neno unatakiwa kujua kwamba hii neno inataka kuniambia kitu gani, ili kusaidia wewe utembee katika nuru. Haleluya! Na waimbaji wanaimba wanasema, nipe macho nione. Kwa nini nipe macho nione? Kwa sababu macho unayo tayari. Kwa hiyo macho ya roho ni kumjua Mungu vizuri. Haleluya! Kwa hiyo lazima tuwe na ufahamu unaotosha. Hata macho ya kawaida tuliyonayo inafikia wakati mwingine hata unayafungua namna gani usione. Ni wakati gani? Usiku tunapopoteza mwanga tu, haya macho unaweza kuyafungua na usione kabisa, usione kabisa. Kwa hiyo macho pia hayawezi yakaona bila nuru. Haleluya! Kwa hiyo na sisi tunaona kwa sababu neno la Bwana linatuangazia. Nuru hiyo ndio inayofanya sisi tupate kuwa katika mwanga wa maisha yetu. Kwa hiyo Mkristo unaitwa kujua neno la Bwana ipasavyo. Mtu yoyote ambaye haoni vizuri yuko kwenye giza. Mtu yoyote ambaye haoni vizuri yuko kwenye giza. Ni nani ambaye yuko kwenye giza? Ni mtu ambaye macho yake ni mabovu. Yoyote ambaye hana na ufahamu sahihi wa neno la Bwana yuko gizani. Haijalishi anatembea mchana, mwili wake uko gizani, kwa sababu macho yake ni mabovu. Na kama macho ni taa ya mwili, yanapokuwa safi mwili uko nuruni, yanapokuwa mabovu moja kwa moja umekuwa gizani. Kwa hiyo watu wale ambao wako katika giza hawana ufahamu wa Mungu, macho yao ni mabovu, sio ya macho nao nitazama nayo. Na hawa watu sio tu waumini, pia inawezekana wengine pia ni waumini. Ndio maana kuna Wakristo wanafanya mambo ya kipagani, wanaiba, wanasimanga, wanasengenya, wanafanya uzinzi, wanafanya mambo yote, lakini wako kanisani, wanaimba, wanafanya kila kitu, wanafanya mambo yote. Kwa sababu gani? Macho yao ni mabovu. Tuna macho ya mwili, lakini the Bible does not mean the physical eyes. Inaongea kuhusu macho ya rohoni, na macho ya rohoni sio haya macho unayoyaona, ni neno la Bwana tunalotakiwa kulijua na kulihifadhi ndani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawawezi kusema hapana kwa kitu kibaya. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Unapokwenda dukani, unakwenda unanunua, unatoa 10,000 alafu unarudishiwa 15,000 na mzigo umepewa. Unapokwenda unakuta kwamba umepewa vitu bure na umeongezewa pesa tena zaidi. Unafanyaje? Neno la Bwana linasemaje? Litakuangazia. Utarudi unamwambia, nilikupa 10,000, bahati mbaya umenirudishia zaidi. Kwa hiyo nilishachukua mzigo na umenirudishia zaidi, chukua hela yako ya ziada. Hata kama akumbuke, unamwambia mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, ndio maana nimekuja kukurudishia.
Kwa sababu watu wanaotakiwa kufanya mambo mazuri ni Wakristo. Haleluya. Ndio neno, ndio jinsi ambavyo neno la Bwana linatuangazia, kwa sababu macho yetu sisi yako mazuri, hatufanye makosa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kama Mungu mnanielewa. Sawa, ninahitaji simu Android, simu nahitaji kabisa, uwezo sina nao. Mungu hawezi kukushushia simu mbinguni, alishusha mana tu. Leo kuna Wakristo wako tayari kuokota masimu za watu. Mtu mwingine amedondosha simu na namba zimo humo ndani, unaweza ukamfikia ukampigia tu ukamwambia kuna simu imedondoka, lakini kwa sababu macho yako ni mabovu, unachukua unasema Mungu amekupa. Mungu hawezi kushusha simu ya Kichina wewe ukachukua ukasema amekupa. Kuna Wakristo wanaokota simu za watu, pesa za watu, kwa sababu yuko gizani, anachukua tu, macho mabovu. Neno lako ni taa za miguu yangu. Mimi sitegemee kuwa na Wakristo watu wanaosema kwamba Mungu amenipa, Mungu amekubariki. Wakati mwingine mtu analia, Mungu gani yule anaweza kufanya mwingine alie, alafu uchukue kitu cha kwake? Unajisikiaje unapochukua kitu cha mtu mwingine? Unajisikia kwa amani? Kuna watu wanatumia simu hapo ambazo hawakuzipata kwa njia halali kwa sababu ya ubovu wa macho. Ukumbuke kwamba ubovu wa macho ni kutokujua neno la Bwana. Una vitu ambavyo umeombwa kwa sababu tu umefanya uzinzi, umefanya vitu vya aibu ili umiliki vitu ulivyo navyo, lakini unapotembea wewe unaonekana uko nuruni, sio hii nuru inayoonekana, uko gizani kwa sababu uko nje ya neno la Mungu. Hata iwe ni magorofa umeyajenga, una sifa nini? Magorofa yote ya kutoka kwenye damu ya mwanadamu, damu umeua mtu, umechukua, umejenga, yataendelea, damu itaendelea kupiga kelele, utakufa, utazikwa, watoto wako, as long as ile gorofa liko pale, bado damu inapiga kelele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mbovu wa macho. Maana Luka anasema jicho lako ni taa ya mwili wako. Kwa hiyo kuna watu hapa miili yao inatembea katika nuru na kuna wengine inatembea kwenye giza, lakini ukiangalia kwa macho ya kawaida haone hiyo giza, lakini yeye mwenyewe yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Macho ndio yanayosaidia mwili wa mtu kutembea. Huu mwili wetu huwezi kutembea bila macho. Umewahi kuona mtu ambaye ana ubovu wa macho? Umewahi kumwona? Anatembea na fimbo, anatembea na fimbo, anatembea na fimbo kwa sababu ya ubovu wa nini? Wa macho. It is the same spiritually. Those who have the spiritual problem. Hata kama wako wanatembea kwa hivi, unawaona hivi, lakini kiroho nao pia wako hivi, wako hivi. Mko mnanielewa? Mko mnanielewa nyinyi mabinti? Hamnielewi mabinti? Mko mnanielewa? Sijui itaolewa na nani, sijui ni nani, wachumba wako wewe peke yako na wachumba watano, wachumba watano, lakini haujajua si tofauti na yule unayemwona mtu mwenye ubovu wa macho anatembea na fimbo, anatembea na fimbo sababu yuko giza, giza, mwili wake unakwenda haujui, anaibiwa, anafanya vitu vyote. Ndio hivyo alivyo watu wengine, lakini yuko kanisani. Maana unajaribu huyu labda, unajaribu huyu labda. Kwani neno la Mungu linasema uwe na wachumba watano, hebu njoo chague mmoja. As long as unajua neno la Mungu, mwili wako uko gizani. Ndio leo kuna huyu, kesho kuna huyu, kesho kuna huyu. Mwisho unakuja kupata mtoto haujui amemfana nani. Alafu leo unakwenda kwa ni mtoto wako. Wakati mwingine unaenda kwa huyu ni mtoto wako. Unaenda kwa huyu mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alipokwenda jangwani, shetani alimfuata akamwambia, hebu nataka uchukue kwanza jiwe ili libadilishe liwe mkate.
Usimjaribu Mungu Baba Mungu wako wewe. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na neno. Ukiwa na neno utakuwa na maisha mazuri hapo nuruni, kwa sababu neno la Bwana tu ndio linaloweza kukuangazia njia zako. Ukitoka hapa unakwenda Zambia linakuangazia, unafika Kongo linakuangazia, unafika Dubai linakuangazia, unafika Marekani linakuangazia, ni unafika Dodoma kule linakuangazia, Kigoma linakuangazia. Hakuna mtu anaweza kupiga chenga kwa sababu neno linakuangazia, uko macho. Ukumbuke nilikwambia hapa kwamba sheria uijue usijue, ukiivunja utabanwa tu na sheria hiyo ambayo hukuijua, kwa sababu sheria haijatungwa kwa ajili ya miti, imetungwa kwa ajili ya watu. Kama uijue ni wewe mwenyewe unataka kuijua. Amen. Haleluya. Yesu anamwambia wanafunzi wake tutembee mchana kwa sababu kuna nuru. Tusitembee usiku. Anayetembea usiku kujikwaa. Anayetembea katika giza kwa nini? Kujikwaa. Anayetembea katika dhambi kufanya kujikwaa. Haleluya. Kwa hiyo hivi tupate kuondoa giza yote katika maisha yetu, tufanye nini? Tunatakiwa tuondoe ujinga. Pull out all ignorance. Chukua muda wa kusikiza neno la Mungu. Chukua muda wa kuweza kutafakari neno la Mungu. Chukua muda wa kufanya research ya mambo ya Mungu ili utoe nini? Utoe ujinga. Hivi utoe ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanakwenda kusoma, wanakuwa madaktari, wanakwenda kusoma, wanakuja sio maprofesa, maanake wanatoa ujinga. Akisimama anaongea, unasema mtu anaongea. Ni mtu anaongea hapa, hawezi kuongea pumba. Kwa sababu ya nini? Ya ujinga ameutoa. Kwa hiyo tukitoa ujinga wote wa kutokujua neno la Mungu, tukalijua neno la Mungu, tutatembea katika nuru kabisa. Kwa utakuwa binti ambaye ukifika sehemu, mama ambaye ukifika sehemu, kijana ambaye ukifika sehemu, unafika wanasema hapa amekuja mtu wa maana. Biblia inasema kwamba huyu bwana amezaliwa akiwa kipofu na yeye alikuwa anakaa kando kando ya barabara akiomba. Shida yake ilikuwa ni macho, mwili wake ulikuwa gizani, anahitaji msaada ili apate kuona. Akiona abadilishe maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu waliokuwa karibu naye, Biblia inasema waliokuwa karibu naye wote wakaanza kumzuia, unapiga kelele, acha kupiga kelele. Yeye akaendelea kupiga kelele. Yesu akasema mlete. Alipoletwa mbele ya Yesu, na Yesu akamuuliza, Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Haleluya. Kumbe Bartimayo alijua kwa nini anamtaka Yesu. Akamwambia, nataka nione. Akamwambia, mwanangu, upone kwa sababu imani yako imefanya nini? Imekuponya. Hapo tu macho yake akafunguka. Macho alipofunguka akatoa vazi lake alilokuwa nalo na akaacha vitu vyake alivyokuwa navyo pale, akamfuata Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kumekuwa transfer? Transfer inatokea katika maisha ya mtu yoyote yule ambaye anaona vizuri. Yule aliyekuwa haone vizuri, anapoona vizuri, lazima maisha yake yabadilike. Haiwezekani uwe kanisani bado uko kama ulivyokuwaka wakati ambao ulikuwa macho mabovu. Ule wakati ambao ulikuwa unazunguka unaangalia wasichana, msichana akipita unaangalia, unaangalia, unaangalia. Umeokoka bado unaangalia, unaangalia. Hapana. Bartimayo macho alipoona alibadilisha maisha, akabadilisha mwelekeo, akamfuata Yesu Kristo. Wewe tangia maisha yako imepona, kama amepona kweli unamfuata Yesu au bado uko yule yule? Haleluya. Kuna watu wameshakuwa sugu kabisa, wako makanisani lakini wako sugu. Piga uwe. Anakuambia mchungaji, ongea utachoka. Amsema utachoka. Utachoka. Utakuja kuongea mchungaji Kapeta kaongea mchungaji fulani, kaongea mchungaji fulani, kaongea mchungaji fulani, kaongea mchungaji mpaka Nigeria nimeenda wameongea.
Yeye anakuja kunibadilisha mimi leo. Mwili wako uko gizani kwa sababu macho yako ni mabovu. Kubadilika kutegemeane na Nigeria, hakutegemea na ulikwenda South Africa, hakutegemea hata ulimuona marehemu TB Joshua. Haitegemeani, ni wewe mwenyewe ndio unajijua. Macho kama ni mabovu, mwili wako uko gizani. Kama macho yako yako vizuri, uko nuruni. Sasa hivi upate kuchukua taa yako iweke juu, you must have enough word of God in your heart. Lazima uwe na neno la Mungu linalotosha. Biblia inakwambia asubuhi ya leo uwe macho. Mimi sijue kama hili neno linaweza likampatia mtu mmoja mapinduzi ya kujua namna ya kutenganisha vitu, kujua kwamba sawa mapungufu yapo, lakini Mungu naye ni Mungu